Ulikuwa unajua udem ni wife wa bro wako?
Hiyo maneno nilikuwa najua.
Medi, ulikuwa unajua ni mabro pale airport, ukiuliza unafanya nini huku?
Sikuwa na expect ya kuwa hapo, but nilikuwa najua ni my brother, cause time sometimes Sam alikuwa ananipigia video call Mark akiwa hapo. Sasa Mark alikuwa anaona, but sasa anasonga kando. Tunaongea tu kawaida sometimes. Aya, picha zake nilionyesha Mark, Mark akasema huyo anamjua ni bro. So nilikuwa najua. But sasa hakuna venye ningefanya kitu, ilikuwa tu ilibidi tucheze kisisi. Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
Yes, so mazee imebidi tukaita Mark hapa na fortunately Mark amefika mazee. Imekuwa sad state of affairs hadi kina Sam hapa na Eddie wamekuwa surprise sana kwa confessions za zenye huyu mdem ametoa kusema hapa. So imebidi tumuite ndio tusikie kama alikuwa anajua dem ako huko Malindi venye tu madha yake alikuwa amesema. Na yeah, kwa hivyo tutajua venye kutaenda na ukweli lazima ujulikane. Ni aje bro?
Fresh bro.
Kwa aje bro? Nasikia nikaa sauti iko chini rada, kwani umeshtuka nini?
Ah, mi niko poa, ni venye tu nimetulia. Unajua wakati saa zingine unasikia maneno, huwezi kuwa unakuja tu unaongea na sauti kubwa, lazima kwanza muelewane. So kenye unaniuliza si ati ni stori za jaba.
Lakini so hizo stori za Malindi unajua?
Eh, ni stori za ukweli. So hata madhi anaweza ongea. Nilikuwa naenda huko, nilikuwa nawatembelea, nilikuwa nafanya kama kwenye mwanaume anafanyanga. Kama nilikuwa natembea na gari huko, nimebeba shopping, nimejipanga vizuri, vizuri sana. So si ati ni kitu sikuwa najua.
Na bro, pale airport tulikuwa na wewe hadi before huyo mdem ashuke, eh? Unaona, tulikuwa na wewe tukaongea na bro, ukasema unatamani kumeet bibi yake na pia unatamani bro meet bibi yako nini na nini. Ni aje tena?
Iza, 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 iza. Sasa unaona hiyo time sasa tulikuwa airport. Hiyo time ni venye tu unajua mimi sikuwa na expect kama nule demu wangu. Nilishtukia tu aya, huyu nule mtu najua. Niko nadhani bro ako na dem mwingine, dem mwingine anaendea airport. Mimi kufika pale ndio kidogo nilishangaa, lakini nikasema hakuna haja nicheze tu kiufalafala, nikacheza chini tu.
Na mlikuwa mnalala na huyu?
Nikasema Eh, hiyo ni kitu obvious tu. So unajua sasa kama uko na mtu na unakaa na yeye na mnatembeleana, hata mama anajua hiyo mambo ya relationship ilikuwa inafanyika hivi. Tunashare kila kitu, tunaenda hata Malindi nakaa 3 weeks. Nilikuwa nakaa hata 3 weeks huko Malindi.
Na kama ulikuwa unalala na yeye inamaanisha ulikuwa unajua ni bibi ya bro. Na uko tu honest, it's a yes or no question bro. Unaelewa hakuna haja tupeleke bro kwa merry go round hapa na ni yeye mind yake inateseka depression, sahii karibu aliye kasi mimi na Eddie kumtuliza. Unaona? Inakuwaje bro? Ulikuwa unajua udem ni wife wa bro wako?
Hiyo maneno nilikuwa najua. Ni venye tu sasa mi sikuwa najua kitambo kama huyu demu wangu angeza fikia kiwango ya mahali angeza kuolewa na huyu. So nilikuwa naona tu nitacheza kama mimi, nitacheza kama mimi. Huyu jamaa hakuwa anaelewa kitu, hakuwa anashikana. Alafu pia yeye kuna venye tu alikuwa na demu, kuna venye tu nilikuwa naona anacheza na mademu pia yeye. Alikuwanga na mademu hata yeye. So si ati nilikuwa tulia, tulia, tulia bro.
Bro, ngoja nikuulize. Ngoja tu nikuulize.
Hakuna vile ningeona tu. Unajua saa zingine tunasemanga fisi hawezi vuka maji bila kuonja. Anaweza kuwa ameonja, amevuka supu. Mimi niliona nikasema hii hakuna venye ningeacha tu. Mimi nikachorea tu. Ilikuwa hivyo. Nilikuwa namjua eh.
Yaani bro, uko na audacity ya kuniambia ati ulikuwa unajua ni wife wangu tu kabisa, lakini bado unacheza na yeye.
Eh, hata I think mimba. I think kuna venye tu naweza kuambia ukweli wa mimba. Eh, because nilikuwa nakaa na yeye sana. Wiki naisha, nashika wiki ingine. Hata saa zingine tunatoka Malindi, saa zingine tunakuja Nairobi, tunarudi Malindi tena. All those time.
Unajua nashtuka huu ni ule mse tulikuwa na yeye airport.
Bro, mpaka yani nashindwa huyu jamaa vizuri tu, hata aliniambia tu hajui jui kabisa kabisa kabisa.
Sasa hii sikia mambo yenye anabonga.
Na mlipatanaje na huyu? No, alafu ukajua tena ni wife wa Brown, ulikuwa unasema ulijuaje?
So, Unajua sasa wakati sasa bro ama wakati dem ako na relationship na mtu, kuna venye tu unapata like ukimwongelesha kidogo anakuambia, "Eh, na huyu ndo ananikatianga, huyu ndo anani hivyo hivyo hivyo."
Ilihappen aje?
So bro, kuna venye tu nilitumiwa picha na huyo manzi wa kwangu akanitumia picha, nikaangalia, nikapata kai, si ni yule bro. Na mimi because sikuwa nataka maneno mengi, alafu kila kitu ilikuwa imeshaanza, hakuna venye sasa ningerudi nyuma. Nilikuwa tushafika katikati, nishamkatia, nishaanza kumpeleka out, nishaanza kumfanyia shopping. So nikasema mimi siwezi rudi nyuma, hakuna venye unaweza rudi Egypt kama unaenda Canaan.
So my dear, My dear, ulikuwa unajua ni mabro pale airport, ukiuliza unafanya nini huku, pia uko una expect akuwe hapo?
Kama siwezi rudi.
Sikuwa na expect ya kuwa hapo, but nilikuwa najua ni mabrother cause time sometimes Sam alikuwa ananipigia video call Mark akiwa hapo. Sasa Mark alikuwa anaona but sasa anasonga kando, tunaongea tu kawaida sometimes. Aya, picha zake nilionyesha Mark, Mark akasema huyo anamjua ni bro, so nilikuwa najua, but sasa hakuna venye ningefanya kitu, ilikuwa tu ilibidi tucheze kisisi.
Sasa hakuna venye tungetoka Egypt huko kote tutaabike, tukisumbana, tumekatiana, tumefanya nini, alafu wakati sasa nimekaribia kupeleka hii mali nyumbani, sasa ndio naambiwa ati ni bibi ya mtu niache. Singeacha. I had to play down.
Yani bro, Hiyo brotherhood tumekuwa nayo, yani mambo yenye nadu mimi nakushow.
I had to play safe.
Yani wewe umeenda ukapata huyu ni wife wangu, halafu wewe unaamua kucheza chini.
Lakini hata
Mnaenda mnakulana mahali mnakulana. Surely bro.
Bro, hata wewe huwezi sema ati hii kitu ilikuwa tu obvious, ulikuwa genuine sana. Si unajua tu kuna venye hata wewe ulikuwa unacheza.
Sam, unajua nini?
Si unajua?
Ngoja bro. Yani hii story Ngoja, ngoja.
Unajua tu kuna venye tu ulikuwa unacheza.
Ngoja. Nilikuwa nacheza nini? Yani ile story ya Kate ndio unataka kuniletea hapa?
Sijasema hivyo, like kuna unajua wewe mwenyewe Unajijua
Sasa wewe ukisema ati nini? Si unajua wewe mwenyewe unajua vizuri kabisa Kate alikuwa ananitaka na mimi sikuwa namtaka because I had a wife.
Sasa unaona.
Bibi mwenye unasema mwenye hujaipeleka kwenu, mwenye hujai kuja kwetu. Mark alikuja kwetu, Mark anajua mamangu. Mam, nani amekutumia Uber yenye umekuja nayo hapa?
Ni Mark.
So ulikuja aje?
So, Mark ashai kuja kwenye ushago?
Mara nyingi. Mark amekuja mara nyingi, Mark amekuja mara
Venye Eddie ashai kuja kwenye ushago?
Yaani sasa, Wewe madhe, unajua mimi mtu mwenye naona hata shida kubwa hapa ni mama, si hata sisi.
nyingi.
Mtu mwenye ametugonganisha hapa ni huyu mama. Sababu wewe ulijua msichana wako nimeoa, lakini unampeana kwa wanaume wengine. Na tena ni my brothers and you are just safe with that.
Ah, usicomplain, usiseme ati mama sijui anafanya nini mama.
Nampeana aje?
Mama inabidi tu atulie kwa sababu hakuna venye mtu atakutoka nyuma hivi hajakuja kwetu, hajui kwetu, sijui kwao, alafu anatarajia mimi nifanye nini? Mzazi wangu ampe. Mamangu amemjulia hapa. Mamangu amemjulia hapa but pesa yake alikuwa anakula, but alikuwa anajua Mark.
Mimi I needed a son-in-law. A son-in-law ndio mwenye nilikuwa nataka.
Lakini si huyu pia alikuwa anatuma pesa mami.
Ni sawa, lakini Mark anakuja mpaka kwa nyumba, tunakaa na yeye, tunapiga story. Mark saa hii amenileta na Uber. Mark ananifanyia shopping.
Mama, hata wewe surely ulikuwa unatujua sisi wote, haungejaribu hata kujaribu tu hivi?
Kujaribu nini hapo? Hapo mlitaka nijaribu nini? Nijaribu nini?
Si at least ungesaidia na mmoja basi, ukae na mmoja.
Wewe mwenyewe tunaongea kwa simu. Mimi sijakuona hivi, ningejuaje we ni conman ama we ni nini?
Kwani maneno unapokea pesa zangu kila wiki?
Si ninapokea kwa sababu unatuma kwa simu, ushaijileta kwangu.
Wewe, Au kuwa na haja ya mimi kuwa na msichana wako, chenye ulikuwa na haja nayo ni kuwa na pesa zangu tu, wewe kukula pesa zangu tu, pesa zangu tu.
Kukula aje? Wapi na kulia wapi?
Sasa, sina kutumia kila wiki.
Alikuwa anakuwekea gang ndio utoe pesa. Alikuwa anakuwekea gang. Si ulikuwa unatoa mwenyewe pesa unatumia mamangu.
Unabonga azileti shangwe hata.
Si wewe ukituma pesa ulikuwa unatuma unatumia mother-in-law. Si wewe ulikuwa unatuma unatumia mother-in-law.
Nilikuwa nakutumia kama mother-in-law because nilijua mimi nitaoa msichana wako.
Hapo shida iko wapi? Sasa mtoto ako kwa uwanja juu ako kwao. Mark hajai complain vitu kama hizo
Yani, mpaka wewe wewe umepanga na msichana wako na kakangu mdogo mwende kuoa ambaye ni mke wangu.
Unajua hata ukisikiza maadhi vizuri, hata ukisikiza maadhi vizuri. Huyo
Bro,
Angejua aje? Mimi sasa ndio najua wewe ni ndugu yako.
angekuwa mke wako hivi.
Ni damu yangu.
Kweli.
At least tunashare damu.
Unajua-
Si at least ungesaidi na mimi basi.
Usitaajabu sana, bado hujaona ya Firauni, kwa sababu wewe wakati you are needed most hujaitokea.
Ehe.
Kiaje bro?
Yes.
Sasa kama mtu anatuma pesa, mimi hiyo mimba nimeilea toka ianze ikuwe
What do you mean by
Bro, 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 cheki.
kutoka
Sikia Oscario, nikwambie, unaweza panda mahindi kama upalili, ita grow kweli?
Sasa
Haita grow.
Iwezi grow, si itakufa.
So wacha waongee.
Si unajua I was busy.
Unasemaje Wedi?
Kila kitu ulikuwa unataka mimi nilikuwa
Mimi kitu mimi naweza ona because unajua mimi am weighing out. Mama ana support.
Hakuna
Sikiza, umeongea nikiwa nimenyamaza bro, nitakuwekelea bara hapa sasa hivi. Mama, sikiza brother.
Hakuna shida, tutaanguka hapo chini, tutaanguka hapo chini.
Nipe time yangu niongee.
Tutaanguka hapo chini.
Mama anaongea akidefend nani Mark. Mama ana defend msichana wake.
Kudefend, anaongea tu kweli, anaongea
So kumaanisha sisi tuko we are just wasting our time here.
Tuko tu.
Tuko odd one out, si ndio? Hii mimba si yangu na si ya huyu, sasa ni ya huyu. Unamaanisha hivyo, si ndio? Tupe majibu, sisi jibu yetu ni hii mimba. Hata sio stories hiyo mmekaa na nani, mmekaa na nani. Nataka kujua kama mimba ni yangu nitoka hapa nikiwa na clarity.
Na si mna macho.
Mnajua inasemekananga hivi. Mwenye nini kuwekana mimba si mwenye mzazi, si mzazi. Mzazi mwenye analea, mwenye analea.
Jamii.
Mimi nimeanza kulea mimba tangu hata aseme mimba nimepata mimba ndio nilianza kulea. Wewe sasa uliingilia wapi? Umetokea wapi? Umekuja dakika ya mwisho ndio unasema ati niambie ndio mtoto wangu.
Kwanza yeye alinifurusha kwako, ulinifurusha na virago.
Sasa inakuwaje? Kama kwanza ulimfukuza Sorry, sorry for that.
Sikiza nikwambie brother, sikiza nikwambie.
Sorry for that.
Huyu msichana alikwambia kuna mtoto wangu? Alikwambia? Alikwambia kuna mtoto mahali mkubwa? Jibu tu, alikwambia?
Tena wapi?
Sasa hapo ndio inafaa ukue sasa hizi. Sababu wewe unajua sana kuniliko. Ako na first born wangu nini 5 years mtoto sasa hizi.
Tunaongelelea huyu, atuongelelee yule. Sijui
Unajua-
Mtu ni dhambi.
unatangazia nani? Na sasa unatangazia nani?
Hiyo ni mtoto firstborn. Kuzaa na mtu ni dhambi? Hapo dhambi iko wapi? Tunaongelea hii mimba. Na mimi nimewaambia short way, muoe msichana wangu.
Na sasa ukisema hivyo Mark anaingia kwa hiyo picha. Jama Mark pia atakuwa watatu.
Kwanza hata naweza penda sana akiwaolea wote watatu. Naweza furahia sana.
Guy. Mom, unaweza sema hivyo? Eh?
Uko sawa
Hata huoni aibu?
Aibu iko wapi? Aibu iko wapi?
Wanaume watatu, wanaume watatu kwa msichana wako.
Aibu ni nini sasa? Aibu ni nini?
Wanaume watatu kwa msichana wako.
Aibu Hauko sawa na hilo?
Huoni aibu kabisa?
Mimi niko sawa.
Eh, oya.
Mimi madhe kila kitu tuliagree. Si madhe tuliongea kila kitu.
Yaani brother, ngoja. Oya.
Madhe tuliongea kila kitu, si ndio?
Eh,
Kila kitu tulimaliza tukaongea.
hiyo ndio mapenzi sasa.
Nilikuja hata kuna mahali tulitafuta land hivi, si ndio?
Haya. Yes.
Huko Malindi.
Eh.
Tukasema tutanunua mahali tujenge hapo. Kwa sababu sasa
So ulibai shamba huko?
Eh.
Niko na shamba already nimebuy huko.
Ndio mjenge nyi wote.
Like hiyo sasa ndio tuna plan.
Ndio tuna plan.
So uko sawa ukiwa na huyu mdem alafu analala nao wote wawili. So nyi wote
Na si huyu ni ndugu yake? Si huyu ni ndugu yake?
Si ni ndugu atoka
Shida iko wapi? Si analinda bibi ya ndugu yake? Hapo shida iko wapi? Huyu ndio mkorofi huyu, huyu Eddie ndiye alikuwa mkorofi. Angefanya hiyo yote, hiyo yote haingekuja. Kama ameleta bibi kwa mandugu, si washee basi.
Sasa utalala nao wote watatu bila kinga.
Unaona mtu
Kidogo tu ajibu hiyo alafu utaongea bro. Pole kwa kukatiza. Utalala nao wote watatu bila kinga tu.
Nitakuwa tu sawa kwa sababu sisha happen, si hata nilala nao bila hiyo kinga. Bora wakikubali wachukue wakae meeting waweke nini, wapange venye itakuwa duty kwa nani siku ngapi, vile wako watatu siku mbili mbili.
Edi hapa
Wewe unajisikia kweli? Unajisikia vitu unabonga wewe?
Wewe,
Wewe kwenda huko acha kuniambia.
Unajisikia
Hivyo.
Si ninajisikia.
Usirushe mikono.
Si kama hutaki useme.
Kumbe uko na mdomo hivyo. Ndio maana si kuona uso wako.
Uko na audacity kusema eti uko sawa kulala na wao wote.
Hivi.
Si unakaa.
Unajua hata
Sivyo ndo mi nataka mkikubaliana, mi niko sawa. Siku mbili mbili mi napumzika Sunday.
Na tunaendelea kulea mimba tu. Bado tunaendelea kulea sisi.
Na ujua ako na mimba uache kumpoint mkono hivyo.
Haya, tufanye hivi basi.
Ujua ako na mimba na kwanza mnamchosha.
Zile pesa- Zile pesa zangu zote mmekula miaka 5, mimi nataka zirejee.
Tumekula wapi? Uliandikisha tunakula pesa yako.
Mnirejeshea pesa zangu, si uko na message kwenye simu yako?
Message ulikuwa unanipea kama nani?
Si nilikuwa nakutumia pesa kwa simu?
Kama mother in law. So unataka aje?
Kama mother in law ambaye haipo sahihi.
Kuna tulikuwa tunalipishana.
Sasa nirejeshee pesa zangu, sitaki mambo mengine.
Nikurejeshee, ulikuwa unauza ama ulikuwa nilikuwa
Unasemaje bro?
Lakini bro, wakati sasa wewe hata wewe ulikuwa unalala na huyu, si kuna venye ulikuwa una enjoy wewe pia.
Ehe.
Sasa hiyo akulipe pia ama umlipe pia?
Bro, sasa Hiyo ni swali unaweza niuliza mtu ambaye alikuwa mke wangu.
Tuongee tuongee tu kweli.
Hiyo ni swali unaweza niuliza mtu ambaye alikuwa mke wangu.
Sasa wewe unasema urudishwe.
Naye ndio hiyo sasa. Hiyo inarudishwa kama mahari ya kulala naye.
Wewe wakati ulikuwa una
So nikaa alikuwa analipishwa kulala.
Eh, alikuwa analipa kulala naye.
Sasa kama ilikuwa ni ya kulipia basi ningeenda ningenunue mali nitanunua nilipie.
Mimi nimeangalia mrembo
Na ulishikwa na ulifinywa na nani shingo ndio ukatoa hiyo pesa? Ama kama si akili yako
Wewe,
Wewe, wewe, wewe.
Usijaribu wewe.
Wewe, nitakukalia wewe,
Usijaribu kuniwekea mkono.
Hebu mumwache.
nitakukalia saa hii. Jaribu tena eh?
Hebu mumwache.
Unafanya nini wewe?
Madhe.
We, kama unataka kuingia mahali pabaya, jaribu tena, jaribu. Jaribu na kulalia saa hii.
Madhe nakuelewa, madhe nakuelewa.
Ala.
Unajua unaweza mpiga saa hii, nakuelewa. Nakuelewa madhe.
Yeye anaongea hivyo, hataki kujisikiza na kutingisha kichwa kaa iko na kitu.
Hata
Hakuna mtu alishaimfinya shingo ama akamwekea ganga akamwambia toa pesa. Si ni akili yake kidogo ndio ilifanya.
Edi, umesikia hiyo ex-wife wako anasema Ako ready kulala na nyinyi watatu. Tunafaa tuweke ile ngoma ya nyama kwa nyama hapa ile. Unaijua?
Wakati mimi nilioa mwanamke sikujua ni mang'aa.
Ulijua mang'aa?
Saa hizi ndio nimejua. Saa hizi ndio nimejua.
Usijaribu kuniitia mtoto mang'aa wewe.
Sasa sikiza, sikiza, mimi sijatusi mtu, sijatusi mtu, sijaita mtu.
Usijaribu kuniitia mtoto mang'aa. Hujatusi na unaita mang'aa.
Sikiza mama.
Usijaribu kuniitia mtoto mang'aa.
Sikiza na unisikize vizuri sana. Na hii mimi na make clarity.
Ongea, kwani unashinda ukisema sikiza. Ongea, ongea, kama ni kuongea unaongea. Tumalize uende.
Uko na nguvu ya kuongea?
Wewe.
Uko na nguvu ya kuongea?
Hakuna haja.
Bro, najaribu kuweka respect lakini unataka kunionyesha uko na nguvu ya kuongea.
Unafikiria hii ni ule ulikuwa unatwanga twanga kila saa.
Najaribu kuweka respect.
Jaribu, niko hapa.
Najaribu kujicontrol temper yangu. Bro,
Unajicontrol nini?
Wewe kama ni kuongea
Oscario.
Unaona, unasikiza? Hebu tutulieni, tulieni. Unajua huyu akiongea, huyu anaongea, huyu anaongea, tusikizane.
Ni sawa, lakini huyu acontrol hiyo temper yake.
So wacha amalize,
Anatusia mtoto mang'aa kama nani?
Wacha aongee alafu utajibu.
Na asijaribu kutoana matusi.
Amekusikia.
Akitoa matusi namkalia hapa sahi sahi.
Amekusikia.
Ni sawa utanikalia lakini ukweli imekuuma. Sasa sikiza hivi.
Ukweli gani?
Mimi kama hawataki kutoa mwafaka ya hii mimba, Oscario, wewe uko na namba yangu, sawa? Mimi I'm wasting my time. Ukishaelewana nao, wakishatoa mwafaka kuhusiana na hii mimba, you'll have to call me. Kama kutakuwa na kikao kingine tukuje tukae tukiwa tunajua hii mimba ni ya mtu fulani fulani, tumalize ikiwa hivyo. Si ni hivyo?
Wewe bado unataka kitu hapa? Kuna kitu unadai hapa? Tafadhali, kuna kitu unadai hapa? Bado unashikilia mimba ni yako? Hey, bana.
Huyu ni brother yako?
Huyu ni ndugu yangu.
Unajua mimi naweza kukuacha vibaya sana. Najaribu kuweka respect hapa. Naweka tu respect. Bro,
Jaribu, jaribu sasa, jaribu, jaribuni sasa. Jaribuni kupiga.
Unajua ni laana.
Naweka tu heshima kidogo.
Mtaniumizia mtoto ni nini?
Heshima kidogo unanijibu unataka, si ndio?
Huyu kaka ni mdogo wangu, lakini ana ujeuri sana.
Mbona bro una nini hawa watu hivyo?
Unajua sasa wakati sasa huyu alikuwa anahitajika sana. Wakati alikuwa anahitajika na my lovely wife. Angetokea. Alikuwa wapi? Ulimfukuza kwa nini? Kwanza wacha nikwambie, wacha niliweke wazi sasa hivi hapa. Kile ambacho ulifanya kufukuza huyu kwa nyumba, hiyo ni kinyume na sheria. Unajua naweza kuchukulia hatua kali kuhusiana na hilo, na ako na mimba. Uko na kichwa mzuri kweli wewe?
Wewe, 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 wewe.
Bro,
Mtaniumiza na mimi.
Hapana, na usinipoint mama, usinipoint. Nimekupa heshima, usinipoint.
Hii hasira ndogo hii imetolea mtoto kwa nyumba.
Ananitusi.
Bro, hakuna haja ya vita bro. Haita solve anything bro.
Lakini sikia venye huyu jamaa anabonga.
Tukue tu
Ni ndugu yangu ndio, lakini venye anaongea
Wewe mkono yako tu
Oscario, unajua watu watakuja kuniumiza. Ni nini?
Najaribu kuwa mzuri, najaribu kuwa mzuri kwenu. Mambo yaishe vizuri, lakini sijui umempa kiburi. Juu anakupa pesa ndio anatuwekea kiburi, si ndio? Juu anakupea pesa.
Unaongea tu kweli. Unajua hata maneno mengi ya kushinda ukiongea, unaongea tu bure. Eh? Unajua kabisa already umekosa. Nikitoka hapa ukicheza na mimi, andikisha statement. Ulimfurusha, ukamwacha tena na mimba, unasema ulikuwa na mimba yake, alikuwa na mimba yako. Utaeleza ni mimba yako ulitoa wapi, ulimpatia akiwa wapi? Hata huna aibu ukimfurusha wewe tena usiku wewe.
Kwanza nimekuwa mzuri sana mpaka nikasema naweza peana msichana wangu moyo. Nimekuwa mzuri sana nikanyenyekea. Lakini wewe na ujinga wako uko na mkono ya kuchapa mtoto.
Hadi wewe unajua unaongea tu takataka. Wewe unaongea takataka na time ulinifukuza haukutaka kujua penye naenda, si ndio?
Usinitaje wewe, sawa?
Usijaribu kufikia mtoto wangu wewe. Si utoke nigonge hii kitu.
Haukutaka kujua penye naenda. Saa hizi unakuja hapo hivyo na mdomo.
Nikikuacha uwezani kumgonga.
Huyu nagonga na kalia huyu.
Mama, Nakupa heshima yako tu kama mama.
Mbona anajaribu kunini mtoto wangu saa hii?
Nakupa heshima yako kama mama. Behave kama mama. Tunakupa heshima kama mama lakini una behave kama mtoto mdogo.
Na behave kama mama, ndio maana nikasema muoe msichana wangu. Ukaleta kiburi yako na ujuaji wako, unataka kumuingilia sana.
Madhe, situfanye hivi. Situchukue sheria dhidi ya huyu mtu.
Huyu tutachukua. Huyu ni lazima.
Nyinyi ndio mnajua kuchukua sheria sana, si ndio?
Tuchukue sheria kwa sababu
Sasa ukienda uchukue sheria na upate mimi ndio niko kwa hiyo sheria, utasema nini? Utasema nini?
Acha nikwambie kijana.
Hata sheria ushinda mwenye sheria.
Wewe ni kijana mdogo sana.
Hata ukipatikana utakushinda.
Sheria ukata mbele na nyuma.
Okay.
Eh,
Ya Kenya.
Bwana Oscario,
Ndio bro.
eh, ya Kenya.
Hii mambo naona mali inaelekea hai make any sense. Mi mambo ya sijui oh, kuoa sijui nini. Madhe, nilikuwa nimekuheshimu,
So heshima imeenda wapi?
imeisha kwa vile yale mambo umenitendea,
Sababu ishe ni nini? Sababu heshima ishe ni nini?
sababu pesa zangu mmekuwa mkikula,
Nilikula aje na ulinipea kama mwanangu?
ili hali unajua
Pesa yako nilikulia wapi? Ulinipa pesa kama mwanangu, nilikulia wapi pesa?
Sijakataa, nilikupa pesa kama hiyo wakati nilikuwa mwana wako, Lakini saa hizi Unaona mpaka ndugu yangu mdogo amenikosea heshima, analala na mke wangu.
Hiyo wakati.
Bro, si
Ulikuwa wapi akilala
Unajua
bro, sio hivyo.
naye? Ulikuwa wapi?
Bro, iza, sio hivyo.
Ndio.
Bro, unajua hii maneno venye inaenda, hii dunia venye inaenda. Hata mimi si wakati nilikuja kurealize wakati mambo ishaenda.
Bro, usiniambie najua venye dunia.
Sasa ningefanya aje?
Sasa Ungeniambia tuanzie hapo mahali.
Ningefanya aje? Ningekwambia.
Wewe una complain ulikuwa unaitishwa na nani pesa? Una complain wakati huwezi shughulika tu, huwezi taka kujua kwetu.
Alafu kitu
Sasa yuko hapa eti bro bro bro.
Wewe na mamako wakati mnakula pesa zangu mbona hukujua?
Tulikula, tulikuitisha, hatujakuitisha na hatujakosana na pesa.
We bro, Wacheni tutulie, tufanye hivi.
So wewe peleka hasira yako huko. Alafu mwingine naye ananifukuza, saa hizi ako hapo.
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Wacha tutulie, alafu tutajua move next itakuwaje. Sawa bro?
Ni sawa manze, but mimi hata naona kama inaendelea hivi msinipigie hata hiyo simu.
Mimi nimewaambia kama mnataka kukua wote kulea mimba, mkae chini watu watatu mwelewane. Mimba ni ya mtakaa siku ngapi ngapi?
Unalea mimba ya nani?
Na si unasema mimba ni yako? Eddie anasema mimba ni yake, Maka anasema mimba ni yake.
Sasa mimi Ya Mark. Sasa nani
Sawa, mpange siku nitalala kwenu mara mbili mbili. Kama mtaki pia useme.
Mimi kwangu nisikuone hata.
Na kama hutaki usinitafute kuniambia mimba ni yako.
Kukanyagisha hiyo miguu yako wewe kwangu mirefu mirefu.
Poindia mtoto.
Si ati mimba yako ni tamu sana tunang'ang'ania mimba. Tunataka usaidike. Tujue kama huyu ndio bwana yako ni bwana kama ni huyu. Si ati tunang'ang'ania.
Already amesaidika. Amesaidika.
Tufanye hivi bro.
Kuwepo.
Wacha tutajua move next. Sawa sawa bro. Si ndio Eddie? Sawa.
Sawa, wewe ukiisha
Already amesaidika. Hata ukimwangalia si unaona nimemsaidia.
Ongea nao. Kama wako ready kutaja mwenye mimba, tuite kikao bro.